Ya leo kwa ajili ya kazi yako na keti. Ni kwa neema tu ambapo inampendeza Yesu tuwe hapa siku ya leo, na nawashukuru nyote wa mama kwa ajili ya kuacha kazi zenu na kufika na kusikiza mwito. Nimepokea message kutoka kwa yule mama wa Suda, anaitwa Mama Pauline. Amesema yeye hasikii vizuri pamoja na mume wake, kwa hiyo hatafika siku ya leo. Ingawaji wengine hawakufika, huenda ikawa wameshikika kwa njia moja au nyingine, lakini mara nyingi ni vizuri kutii ili tupate kushiriki pamoja mambo muhimu kama haya ambayo tunaenda kuyazungumza leo. Mtumishi Mama Masabo amefika, natarajia Pastor Wanja afike, na kuna mambo tunataka kufundisha leo. Nina imani tutaelewana kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Nitaanza kwa kusema mimi kama mchungaji wa kiume nitazungumzia mambo ambayo wazee hawapendi. Alafu Mama Masabo kama mchungaji wa kike atazungumzia mambo ambayo wamama hawapendi kwa muda wake ukifika. Pastor Wanja anakuja, alafu tutazungumzia swala nyeti ambalo ni la siku ya leo. Nitaanza kwa kuweka msingi wa Biblia. Methali 7 mstari wa 4 inasema, hekima na awe umbu lako na ufahamu awe jamaa yako mwanamke. Inasema namna hiyo, hekima na awe umbu lako. Maana ya umbu katika Kiswahili sanifu ni kwamba ndugu, awe ni ndugu yako. Hekima awe ni ndugu yako. Na hekima akishakuwa ndugu yako, basi wewe na hekima mkiwa ndugu, mambo yako itaenda sawa, maana hekima ni Yesu mwenyewe. Alafu ufahamu awe ni jamaa yako mwanamke. Mwanamke tunajua anasimamia kanisa. Kwa hivyo tukiwa na hekima na tukiwa na ufahamu, mambo mengi tutakuwa tunafundishana tukielewana kwa ufasaha. Ndoa ina hekima yake, na ndiyo maana nimekuja na hekima na ufahamu. Ndoa ina hekima yake. Nashukuru sana wamama nyinyi ambao mnafika kwa ibada za Wednesday na pia kusikia mwito. Hata kama upati mengi, lakini kuna kitu unapata inakusaidia katika maisha yako. Nataka kuanza na mambo ambayo wanaume hawapendi, alafu nitampisha Mama Masabo azungumze mambo ambayo wanawake hawapendi, alafu kuna topic ambayo nitaendelea nayo mimi mwenyewe tukisaidiana na Pastor Wanja kama atafika. Kama hatafika tutasonga tu. Wanaume sisi kuna mambo hatupendi. Nitazungumza kama matano tu kwa uchache, alafu nimpishe Mama Masabo. Kuna mambo hatupendi. Hatupendi ushindani, kushindana. Wanaume sisi tunapenda tunapoongea jambo, basi wewe kama mke wangu nisikize. Sio ninakwambia mke wangu nataka tufanye hivi, wewe ndio unajua zaidi, hata unaniambia wacha hiyo yako, mimi nina yangu ambayo najua. Hatupendi ushindani, inaleta kitu ngangari, hatupendi. Tukisha kuona uko hivyo tutanyamaza, na mwisho roho zetu zitajaa na hasira, maana hatutaongea kwa vile tumeokoka. Lakini hatupendi ushindani. Afadhali utoe tu maoni kama mama, mume wangu nilikuwa naona hivi na hivi, na wewe nao waonaje? Ukiona anakuwa mkali nyamaza, lakini lile umesema nitamtembelea yeye mwenyewe, atakuita baadaye. Lakini kama wewe ni mama ambaye ni mshindani, chochote unachoambiwa na mumeo, kila unachoambiwa basi hapo utakuwa na shida nyingi katika ndoa. Si ni sawa? Kuwa tu mama mpole, na mume wako akilazimisha jambo mwambie ni sawa, wewe nyamaza. Ushindani hatupendi, ila baadaye tukigundua kwamba ulikuwa sawa, huwa tunarudi tunashuka kama wanaume, tunajua kweli mke wangu aliniambia. Lakini ukishindana, hilo jambo hata kama lilikuwa ni zuri vipi, Ndani ya nyumba haitafaulu, maana ushindani haitajenga kitu. Jambo la pili ambalo nazungumzia pia sisi wanaume tunataka sana siku ambayo tuko nyumbani tushughulikiwe, yani masaa ya kula. Ni sawa? Asubuhi kama mme wako yuko nyumbani, hakikisha umempikia chai. Kwa mawasiliano, kuna mwingine labda amefunga atakwambia wacha tu, lakini yule ambaye anakula hakikisha umemtayarishia chai. Mchana umemtayarishia lunch saa 6, saa 7, jioni saa 1, saa 2 amekula. Lakini hatupendi kwamba tumekupatia pesa alafu saa 4 ndio natafuta sukuma barabarani pale na pesa ulikuwa nazo. Sasa hiyo inaleta kwamba hauko responsible na hauelewi kazi yako kama mwanamke. Huwa watu wanasema umefeli katika ndoa, huko ndiko kufeli. Lakini kama utazingatia hayo masaa na kila kitu, basi mume wako hatakuwa na shida na wewe na mambo yako yataenda tu sawa. Pigia Yesu makofi. Kitu kingine ambacho sisi wanaume hatupendi ni kununa ama kufura ama kukasirika. Unawe unanuna tu siku yote, ukiamka asubuhi watu wewe umenuna tu, wewe umenuna tu. Na siku ile ulipokuwa unaolewa ulikuwa unacheka mpaka jino la mwisho linaonekana. Lakini sasa uko kwa ndoa, umefura tu. Mamake nini? So, nini? Hata ukanunuliwa soda. Sasa watakaje? Watoto wanasumbua na wewe nao wasumbua. Kama mama, kama kuna jambo linakutatiza katika ndoa, kuwa mama wa wazi wa kuongea na inaisha. Mkiongea imeisha na mnasonga mbele na maisha. Lakini kama ni kwamba ni kushindana, sasa ni kufura, sasa ni vita, hiyo haitaleta suluhu ndani ya nyumba yako. Pigia Yesu makofi. Wakati wa kula huwa tunapenda mwanamke anapoleta chakula nile akiwa ameketi. Na mimi namshukuru sana mke wangu, yeye akileta tu chakula anaketi hapa. Sasa mimi nala na huku tunaongea, na kama yeye anakula pia tunakula pamoja. Huenda ikawa ile meza haina chumvi, haina maji, haina vitu vidogo vidogo ambavyo nitahitaji, lakini kama mke wangu hayuko pale nitasumbuka, mara mama yake lete hii, mara lete. Sasa hapo inaweza kuleta shida, njoo hapa mjinga wewe, lete chumvi. Unaona imeanza tayari shida. Lakini kama uko pale umeketi, atakwambia nichukulie chumvi, niletee maji. Pengine umeweka maji glasi moja, amekunywa amemaliza, anataka kuongezwa glasi ya pili, maji hakuna kwa meza. Ukiwa pale atakutuma na utaleta, na hiyo nyumba haitakuwa na vita vyovyote. Pigia Yesu makofi. Jambo lingine ni kitanda chako kuwa nadhifu. Yaani ukiamka asubuhi mama, unatandika kitanda kinakuwa vizuri. Hata pengine mke mume wako akirudi mchana, kama ni mtu wa kurudi, anaweza kulala akapumzika. Lakini sio umeamka kitanda umeacha hivyo hivyo. Na wengine hata wana tabia kujaza nguo kitandani. Yeye ameamka basi kila kitu ni kitandani, we mpaka saa 3 ndio anatoa. Kitanda kinafaa kutandikwa kiwe kizuri, hata mwanamume akiingia wakati wote anataka kupumzika, anaweza kupumzika. Sio aingie akute mrundo wa nguo chafu, mrundo wa nguo safi hapo kitandani, hata hawezi kupumzika. Inakwaza wanaume mara nyingi. Pigia Yesu makofi. Kama mama, shiti zako ni nyingi, badilisha shiti baada ya siku 2-3, umeweka zingine. Yaani kitanda inabadilishiwa mazingira, si ni sawa? Na pia kama uko na mtoto mdogo, usichukue kwamba mtoto utamlaza tu kwa kitanda akojoe alafu uache hivyo. Kuna lailoni unaweza kumwekea mtoto na hata akikojoa isifike kwa kitanda. Lakini unapata kitanda watoto wamekojoa mpaka wazazi wakija wakilala wanalalia mikojo mitupu. Ni kitanda kichafu, hakipendezi wanaume, hawezi kukwambia kwa sababu mtoto ni wake. Lakini kitanda ni kiwe kisafi. Mattress yako uhakikishe baada ya wiki moja ama wiki mbili unaitoa, unaianika na unaifutafuta, alafu unaivalisha kama ni cover, kama ni cover yake unafua. Kitanda chako kiwe kisafi.
Kitanda cha kupendeza. Pigia Yesu makofi. Nitaongea hayo machache nimpishe Mama Masabo, lakini nataka kugusia kitu cha mwisho ambacho wanaume hatupendi, ambayo ndio itatupeleka kwa topiki yetu ya leo nikirudi. Hatupendi kuvutana katika kitendo cha ndoa. Ninakwambia mke wangu nakutaka, na wewe una mipango yako ambayo utaniambia mimi hivi, mimi vile, mimi hivi, mimi vile. Hatupendi hivyo. Na mwanamume ukianza kumwambia mambo ya hivi, kila anapokuambia wewe una complain. Akikutajia upande huo una complain tu. Yeye akikugusia upande huo, hii. Sasa ataanza kukushuku labda, ama ataanza fikira mbaya. Lakini ndio nawaambia nitarudi, kuna mambo kadhaa ambayo inasababisha hiyo na tutayazungumza nikirudi. Pigia Yesu makofi. Kama wewe ni mwanamke wa busara na hekima na ufahamu, hii nimekuambia, mume wako akikutaka katika tendo la ndoa usiwe mkali. Mimi sitaki. Hata unaweza zungumza kwa upole, sababu ni hii na hii na hii, na amani ikapatikana. Pigia Yesu makofi. Sasa nataka nimpishe Mama Masabo, alafu nitarudi na ujumbe ambao ndio utatuchanganya pamoja siku hii ya leo. Karibu mtumishi Mama.
Asifiwe Yesu. Amina. Asifiwe Yesu tena. Amina. Hakika Yesu ni mwema. Si kama vile mtumishi alivyokuwa hapa akatutanguliza mambo ambayo mwanamume hapendi. Nadhani aliyokuwa na kalamu ameandika ama amepitwa?
Umeandika?
Lazima tuandike tu, tunajikumbusha hapa kwa hapa, maana tusipoandika itarudia tu ile ile na tumeambiwa tu waziwazi. Amina. Na tunahitaji nyumba zetu zipone. Na mimi kama mtumishi mama nitazungumzia kuhusu wanawake, mambo ambayo hatupendi kufanyiwa kwenye ndoa, na kama labda nitakuwa nimesahau, uzuri wa mama ndo tuko wengi. Amina. Mtanisaidia tu, maana sote ni wamama sisi sote. Kama mama mimi naona mwanamke kwenye ndoa huwa anataka kujiona ni yeye peke yake. Hiyo ni langu la kwanza. Akikaa kwa ndoa basi akiwa na bwanake ajione ni yeye peke yake kabisa, hana mwingine. Amejaa kwa nyumba akiwa ni mtu hodari, yaani anajipatia utukufu mwenyewe. Hiyo ndio sisi wamama tunapenda. Alafu la hilo ni la kwanza. La pili ni kwamba akijiona yuko peke yake vile, ajibishanapo na bwanake, wakati anajibishana na bwanake anataka mwanamume akiongea naye amwangalie. Amina. Yaani wakati anaongea na bwanake hataki eti aongee na bwana huku yuacheza na simu ama yuwafanya shughuli zingine.
Amina.
Anataka akisema babake fulani nataka niongee na wewe, amwangalie kabisa. Hivyo ndo tunataka. Yaani utajua huyu mwanamume yuko pamoja na mimi. Lakini wakati ataongea naye mwanamume akiangalia kando, mama tayari amekasirika tayari vile. Wanga hatupendi. Tunapenda mtu tunaongea na mumeo awe anakuangalia. Baada ya kuwa umejiamini kuwa anakupenda. Hiyo ni la pili. La tatu, huyo bwana huyo awe ni mwenye kusema ukweli. Amina. Awe akiongea ndiyo yake iwe ndiyo, asiwe mwanaume wa binafsi wa peke yake. Akipata kitu mwanaume huyu wala peke yake, hataki kujua kuwa na mke ndani ya nyumba. Ni anapotembea akipata kitu kizuri akibebe amletee nani? Mke wake. Hasa akiwa mama akikaa kwa nyumba vile akiona jioni jana alikuja na nyama, kesho yuaja na mambo vitu vidogo vidogo. Sasa vile mama naye atajiona mume wangu ananipenda. Lakini kama atakuja hajabeba chochote, hata tamu ya mtoto pia hakuchukua. Sasa utakuta kule bwana ananipenda, ndio mimi ananidharau hata hawa watoto. Sasa nikikaa pale nashindwa, huyu mwanaume naye vipi? Mbona simuelewi? Yaani mimi hanibebei chochote, hata mwanawe pia kumbebea peremende. Sasa baba mzuri ni yule akitoka mahali alipotoka ashikilie kamfuko. Amina.
Amina.
Akifanya hivyo ndio vizuri. Tukienda ya tano, mwanaume afungue pochi kwa mama. Maana mama tumekaa kwa nyumba sana, tukiosha vyombo, kazi yetu nyingi ni ya vyombo na usafi. Sasa baba, kama utakuja na pochi yako ina pesa na usimuonyeshe, huyu mama nafikiri free yake itakuwa wapi?
Hatapata uzoefu na wewe, maana uzoefu wa mke na mume ni wakati ule wewe ukiingia na pesa yako unamwambia mke wangu, pesa nimepata ndio hii. Sasa mke ndo anajipangia atapika nini. Amina. Maana huwezi sema mke wangu hakupika kwa wakati na pesa inaingia saa 3 za usiku, yeye alikuwa anatarajia atapika nini? Kwa hivyo mwanamume afungue pochi kwa mama ili mama ajipange kwa nyumba yake. Sisi hivyo ndivyo tunavyotaka jamani.
Amina.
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 Sasa inapokuwa hivyo, nyumba hiyo haina shida. Ya sita, nitaongea tu, mwisho wangu ni sita. Mtumishi ameongea tano, mimi nitaongeza moja. Ya sita ni kwamba mwanamume huyu anaponunua nguo mpya amkumbuke mkewe, maanake wamezoea. Utapata bwana yuko smart vizuri sana, alafu mke ukimwangalia unashindwa, na huyu mama naye hatutafa kuuliza na yule ni mke wake. Kwa sababu gani? Anajipendelea yeye mwenyewe. Mwanaume yule ni mtu wa kujipendelea mwenyewe, haangalii familia yake. Na kama wewe ni mume mzuri, ng'arisha mke wako kwanza, maana watu wanaangalia wanawake, watu waangaliwa vibaya. Imagine umeenda mahali, kwa mfano hivi kama kanisani hivyo, tumeambiwa basi tunahitajika madera, utakuta mama hatapewa, na ni mambo yamesemwa, mama atakosa dera. Sasa unakuta yule mama anapokaa anajifikiria, kwa nini wenzangu wapate mimi nikose? Sana kwa na ile kidonda inamfuata kwa roho. Kwa hivyo wanaume jamani, mtuangalie kama wamama, msituache jinsi tulivyo.
Ndio.
Tunahitaji tuwe na pesa na sisi, na kila siku ukiona pesa imekuwa nyingi, usiache mama ukamchagulia kila kitu. Ni wewe umpe pesa akajichagulie mwenyewe.
Amina.
Simbarikiwe tu na hayo.
Amina.
Amina.
Pengine mwanamke huyu aliolewa wakiwa wawili, yeye na bwanake, lakini ni mtu wa kuachiwa 200, hata wameongezeka, unazaa yeye ni 200 toka miaka hiyo mpaka mtoto wa tano, yeye anaachiwa 200 kila siku.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hata unga umepanda kwa saa hii, yeye ni 200 tu.
Mm. Mm.
Ni hayo.
Hapa si ndio tunarudi pale kwa kuacha pochi eh? Si ni hapo hapo eh? Haya, wacha niongeze kitu tu hapo.
Kufungua pochi.
Okay, ni sawa vile umesema, haya mambo tutakuja kuyazungumzia tena kwa kongamano, lakini ukweli ni kwamba pia saa ingine pia kuna sababu ambazo mume wako anaweza kukataa kukuachia pesa. Kuna wanaume ukiwakwaza hawakuachii pesa. Sasa sababu kama hizo tutakuja kuziongea baadaye, ila sisi ambao tumekombolewa, nimekuwa nikifundisha sana ya kwamba hata ukikosana na mkeo, lakini mahitaji yake mpe vile vile. Hata kama mmekwazana kwa nyumba, mahitaji usikatize kwa kwamba mmekwazana, mtaelewana tu. Kwa hivyo wanaume wengine wako namna hiyo, wakati wamekwazwa wanakataa majukumu, lakini huwa sio vizuri, si ni sawa? Pigia Yesu makofi. Nataka kuendelea na pale ambapo nilikuwa nimeacha. Kuna mwingine labda ana sababu. Karibu karibu, Mama Jackson.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Wanawake mara nyingi huwa hatupendi kudharauliwa, tunapenda kupongezwa.
Mhm.
Kwa mfano, nimefanya jambo na bidii yote, alafu ukifika unakuja na nidharau, huwa inanichukiza sana.
Mm. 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 Okay, yani mtu ha appreciate ile kazi unayoifanya hapo kwa nyumba, yeye haoni. Niliachwa, huyu mke wangu siku moja alienda Nairobi akaniacha na watoto wawili. Sidharau mwanamke bwana, usimuone anapita pita hapo kwa nyumba. Niliwachwa na watoto wawili, hiyo nyumba hata sikufagia mpaka akarudi. Ufue huku, ufue huku. Ni kazi. Ni kweli sana, wamama mnahitaji kuheshimiwa. Mimi tunajifunza haya mambo kwa upole, lakini hata wewe pia katika ndoa yako omba tu kidogo, dakika moja, omba tu Yesu amfungue yule unayekaa naye, kwa sababu vingine huwa ni vifungo.
Nataka kuongeza.
Kuna wanaume hata pesa hawatoi kabisa, wacha hivi hawatoi. Yeye anakufungulia kabiashara, hiyo pesa ya kwanza anakuambia sasa endelea na hapo, hakupi pesa kabisa. Ni vifungo tu vya roho.
Lakini unapoomba atafunguliwa na atarudi awe tu sawa. Karibu Mama Teresia.
Kuna point ambayo umesema ya upande wa wanaume hapo wakati wa tendo la ndoa, wanaume hawapendi kushindana.
Ehe. Eh.
Na hilo
Kushindana ni ya kwanza kwa mambo yote. Kushindana yani ni kushindana, yani kushindana nilikuwa nazungumzia wakati unaongea na mke wako na yeye naye ni mshindani. Kwa mambo ya tendo la ndoa nimesema ya kwamba okay, ni kweli kabisa ya kwamba wakati mume wako anapokuhitaji kwa tendo la ndoa, si sawa?
na
Alafu kuna ile mnavutania hiyo, si sawa?
ndio hiyo nilikuwa nataka kuongeza.
Ehe, karibu, nimekuelewa sasa.
Ni katika pia upande wa wamama, utapata kuna baadhi ya wazee wakati yeye anataka, wakati wowote yule anataka, anataka kwa lazima.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unapata yule mama wakati anamhitaji mume wake, saa zile amejihisi yeye, sasa unapata yule mume naye pia hataki.
Mm. Mm.
Sasa unapata pia yule mama yaani kama ile hiyo mvutano hivyo.
Mm.
Unapata wakati mama anahitaji tendo la ndoa, wakati saa hiyo ndo mzee sasa anainua mabega sasa, na yeye anamwonyesha mama hataki.
Mm. Mm. Mhm.
Amina.
Tunarudi hapo kwa hiyo jambo lako Mama Teresia, tunarudi pale kwa maandalizi kama tuseme romance, si ni sawa?
Ni kweli.
Ni kweli kabisa. Niliwaambia mimi wamama siku moja, nikawaambia nitarudia leo ya kwamba sisi sio kuku, si ni sawa? Lazima tuwe na maandalizi yetu na wapenzi wetu. Kuku ndio wako namna hiyo, si ni sawa? Sasa hiyo point tunayoongea Mama Teresia ni kwamba wewe kama unamuhitaji mumeo na unapomuhitaji mumeo kuna vile utamfuata vizuri. Siku moja nikafundisha nikasema, kuna mama kweli anamtamani mume wake kwa tendo la ndoa, lakini ile njia ambayo ataitumia, ile approach inamkwaza hata yule mume, tamaa ya hiyo kitu inamuondoka. Utapata ameshalala yuko kitandani, namuuliza mzee, utafanya ama ufanye? Sasa unaona, utafanya ama ufanye? Niambie, mimi nataka kulala.
Geuka tufanye.
Sasa unakuta umemuudhi tayari, lakini kuna njia nzuri sana hata za kumtoa huko sitting room. Unamtoa tu kwa njia nzuri, lakini kwa maswali. Sasa utakuwa umemkwaza tayari, hata akili haiko hapo te. Unaona sasa? Maliza, nataka kulala. Unaona sasa mambo kama hayo ni shida, si ni sawa? Haya, wacha tuangalie. Kuna mwingine labda hiyo tumetoka. Karibu, karibu Mama Beth.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Nisamehe, nitaongea kwa kuketi.
Asante sana.
Nafikiri mchungaji, hiyo topic ulifundisha kama last year mwezi wa 6 kuhusu hii mambo na wanaume, wale ambao wanaume hawapendi na wale ambao mama hawapendi.
Ehe. Mm.
Pia hata kuangalia mifuko ya wanaume ni makosa, huwa hawapendi.
Nini?
Kuangalia mifukoni, wanaume huwa hawapendi.
Kuangalia kipochi chao.
Huwa hawapendi.
Mhm.
Alafu kwa upande wa kina mama, ndio tulioana na tukapendana.
Ehe. Mm. Mm.
Na katika familia lazima tupende hata watoto wetu, si ndio?
Mm.
Lakini utapata kama wanaume wengine wanasema, si mimi nilikuachia pesa labda ni 200, vile Mama Rebecca amesema.
Mhm. Mm.
Labda mama umebudget hivyo hivyo mpaka ukapata nyumba shilingi 10 ya sukuma.
Mm.
Na hiyo sukuma utapika mle nyote mpaka na yule baba.
Mhm. Mm.
Lakini sasa kuna wengine wana mazoea, labda atatoka kule na kipande cha samaki.
Mm.
Si anajua watoto wamelala.
Ehe.
Yeye naye anakuja kula na mkeo.
Mm. Yaani yeye na mkeo wawili na watoto wamelala.
Watoto wamelala. Hivyo navyo si vizuri upande wa kina baba.
Oh.
Kama ni upendo, tupende pamoja na watoto wetu.
Mm. Ni sawa.
Kama ni kula, tule kwa pamoja.
Mm. Ni pointi nzuri pia. Jamani, nafikiri mnayasikia haya, si ndio? Wacha tuanze na hii ya kuangalia mifuko ya wanaume. Ni kweli ni makosa, kwa sababu utaangalia mfuko wa mumeo labda na 10,000 kweli umeziona, lakini labda ni za kazi ama labda ana mpango mwingine na hiyo pesa, lakini hajakueleza. Sasa wewe kwa nyumba utaanza kubadilika, ukisema huyu mbona ana pesa na hatoi, lakini ni vile tu hajakueleza. Lakini angekueleza ungemuelewa vizuri. Na pia kuna sababu kwa nini hakuelezi, kwa sababu sisi wanaume tukishakuangalia wewe mwanamke ni mdomo wazi, hatukwambii. Sasa mimi nikienda kuoga utaangalia na mimi sitakwambia. Sasa utakuwa unakasirika, nyumba inakosa amani, lakini ni vile ambavyo mimi nami siwezi kukueleza. Nikianza tu kukueleza unaniambia ni mambo yako hayo. Sasa inabidi na nyamaza.
Nyamaza.
Lakini zile pesa huenda ikawa hata si zake ama ni za kazi, lakini mawasiliano.
Inakuwa ni ngumu, kwa sababu hata akianza kukueleza hutamuelewa. Si ni sawa? Ndio nikasema ushindani katika ndoa, ushindani. Mume wako akikwambia kitu usishindane, wacha apate hasara aje ajue kweli mke wangu alikuwa right. Kwa sababu tutaenda na akili zetu kama wanaume, tutagonga mwamba huko. Ndio nitakumbuka mke wangu kweli alikuwa ameniambia hili jambo. Sasa next time ukiongea nitakusikiza. Lakini ikiwa unataka kushindana utaharibu mambo mengi. Pigia Yesu makofi. Juzi nikawa nagusia kidogo kitu ambacho kinafurahisha wanaume, tunachanganya zote, kinafurahisha wanaume. Mwanamume anapenda mwanamke anayemsaidia katika makadirio, yani budget. Ni sawa? Nimekupa 2000. Sasa ile pesa utaitumia vipi? Nione umenunua viazi hapo, umenunua mboga, umenunua nini, alafu nione umefanya fanya vitu ambavyo vitanisaidia mimi. Sio ni kuona umenunua biskuti za 300. Unaona kuna yani wewe unakula raha tu. Kwa vile pesa vitu vya unanunua vitu ambavyo havina maana. Si sawa? Alafu pia katika chakula pia, wakati pesa umepewa na mumeo, pika tu chakula size, sio kwamba unapika zingine sasa zinabaki unamwaga, wewe hauli vilivyolala. Kama ni mboga imelala hiyo unamwaga, unaenda unanunua nyingine. Yaani mwanamume anakuona hauko responsible na hauna budget. Lakini unapomjali akikupa ile pesa mpaka inafikia katikati anakuuliza yeye mwenyewe, kwani pesa hazijaisha? Kwa sababu wewe unaenda na makadirio mazuri. Unakata nyama ya 100, unachanganya na sukuma, napiga wiki moja. Mzee akiangalia anakula nyama kila siku na pesa alitoa. Mpaka anakuuliza hii pesa kwani haijaisha? Atajua wewe ni mwanamke ambaye una mahesabu. Lakini kama wewe umjali, nikasema umjali yule anayetoka kwenda kushinda kwenye jua, anashinda kwenye jua, wewe unaharibu. Lakini nitakapokuona wewe uko responsible, unanijali kwamba huyu jamaa anaumia kwa jua, wacha nitumie kila kitu vizuri. Unaona mwanamume anakupenda hata zaidi, na hata unaweza kuwa akaunti yake au anaweka pesa kwako.
Amina.
Lakini kama haweki kwako, jua kwamba ashakuangalia wewe, utanunua biskuti, utanunua viazi, utanunua soda. Sasa utaweka nini? Pigia Yesu makofi. Nataka kuingia kwa pointi yetu ya leo. Sijui kama kuna mwingine kwa hii mambo ambayo hatupendi na nini na nini. Mama Pastor, si usimame upeana ushauri kidogo tukiendelea. Kuna jambo ambalo upendi, labda mume wako, labda jua mume wako afiki kanisani siku hizi.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni yale ambayo sipendi ni yale yale tushaambiwa mahali hapa. Mwanamke hapendi pia unapomwambia maneno kumrudia rudia maneno pia iko hapo pia, hiyo pia pendi. Kama ukishamwambia maneno wacha iwe hivyo, na yale mengine tu yashazungumzwa, maana ni mengi tu hatupendi pia sisi.
Sema tu, si bwana mume wako hayuko hapa. Hapa mume wako hayuko hapa.
Hayuko.
Hapa ni Yesu anatamba hapa.
Wangu hayuko, mengi yashasemwa.
Amina.
Hayo mengine kama pengine kurudiwa maneno, ukikosa rudia, amekwambia maneno mara moja na umesikia, si akurudie rudie, hiyo pia hatupendi.
Amina.
Mimi ni hayo tu, hiyo ndio ilikuwa imebakia ambayo nimeongezea.
Pigia Yesu makofi. Mwanamume akikwambia jambo na ubadilike, akikwambia hii sitaki na ubadilike, hakuna vile atairudia. Lakini atairudia wakati amekwambia na anarudi anaikuta iko vile vile, si ni sawa? Lakini kama utaambiwa wacha hii, sasa kama umeambiwa toa hii kikombe hapa na ushaitoa, utarudiwa lini tena? Lakini umeambiwa fanya hii na hujafanya, ndiyo maana inarudiwa. Lakini katika hayo kama hampendi na nyinyi mbadilike.
Tubadilike.
Pigia Yesu makofi. Sasa nataka kuzungumzia jambo ambalo limetuleta. Karibu karibu karibu.
Nafikiri pia upande mwingine wanaume hawapendi mabibi zao wawe na mazoea na wanaume wengine.
Na hiyo ni muhimu sana. Mama Benson, una pointi muhimu sana. Acha niandike.
Hiyo iko pande zote mbili.
Hiyo point kweli iko pande zote mbili. Ile itakataza hata watu kuwasiliana, si ndio? Lakini kuna mazoea ya zaidi ambayo imepita kiasi. Kwa mfano, kukiingia mzee hapa, mama ashamkimbilia, amempokea, wanaketi, wanaanza kuongea, na huyo ni mama ambaye ana mumewe na yule mzee ana mkewe. Yaani mazoea kama hayo ndiyo mabaya, lakini kama ni kumfuata tu kumweleza jambo hivi, kama ni mambo ya huduma, kama ni mambo ya nini, haina shida, si ni sawa? Lakini mazoea ya kupita kiasi yanaonekana. Sasa ukimzoea mwanamume mwingine kupita kiasi, mume wako obviously atakuwa na wivu, na hii wivu haiondoki, ni kwa kila mtu. Wivu ya upendo wa ndoa iko kwa kila mtu, hata mimi mchungaji ninayo, kila mtu anayo, kwa sababu unapoona mpenzi wako anapoongea na mtu kupita kiasi, unakuwa na question mark, hawa mbona wamezoeana sana?
Eh?
Kwa hivyo kuna viwango, ila hatukatazi watu kuongea. Tukiifinya sana, hatutaongea hapa kanisani, hakuna mzee ataongea na mama na hakuna mama ataongea na mzee, lakini tunaiweka hapo katikati, si sawa? Ile mazoea ya sana, ninunulie hii, nifanyie hii. Unaona mzee ana mke wake, lakini ameletea mwanamke mwingine zawadi, unaona vitu kama hivyo. Sasa vinaleta shida. Kwa hivyo hapo kuna gea fulani tunafaa kwenda nayo, kwa sababu huduma nayo pia lazima isonge mbele. Pigia Yesu makofi. Na pia wazee hawapendi mambo yao ya nyumbani yatoke nje ya nyumba, hasa hasa mambo ya ndoa na kitandani. Unakuta mama anaenda kwa mzee, anataka amshauri mambo ya kitandani na mume wake. Tayari sana hiyo, si ni sawa? Haviendi, si ni sawa?
Amina.
Hapo imevuka mipaka. Sasa mambo kama hayo ndiyo hatari. Nataka kuzungumzia jambo ambalo kidogo tutasonga nalo kidogo, na nilikuwa nimesema ya kwamba katika kitendo cha ndoa kuna complain. Wakati mwanamume anamtaka mkewe katika hicho kitendo, kuna complain, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Na nafikiri niligusia kitambo kidogo, lakini tutagusia tena leo. Kuna sababu ambazo zinasababisha mwanamke akatae kufanya kitendo cha ndoa na mume wake, na hayo mengine sitazungumzia, nitalenga tu moja ambayo tuko nayo katika siku ya leo, si ni sawa? Ni kuogopa mimba. Sisi hatumezi dawa, hatutumii family planning, lakini kwa vile unajua kwamba unaweza kushika mimba, sasa unakauka, unamwambia mzee wako haiwezekani, ama una sababu zingine, ama unajifanya unasoma Biblia mpaka saa 4, ama uko kwa TV mpaka saa 6, lakini kuna kitu unakwepa. Na sio kwamba hicho kitendo hutaki, lakini una roho yako imekwama kwamba hapa kwa hii siku akiniingia huyu ni mimba na mimi sita. Sasa una visababu ambavyo vitakuletea shida katika ndoa. Sasa leo nilikuwa nimekuja na mambo na period, nimerudi nayo tena hesabu. Ni sawa sawa? Lakini nataka leo tujadiliane, alafu hili jambo tena tutakuja kulizungumza sote kwa pamoja kama kanisa, si ni sawa sawa? Maana ikiwa utakuwa muoga wa kufanya kitendo cha ndoa na mume wako kwa sababu ya kushika mimba, basi tayari hiyo nyumba shetani ataingia, maana atatumia njia hiyo kuwagawanya. Na kama nilivyowaambia, wanaume hawapendi kukatazwa tendo la ndoa, wanakuwa na mawazo tofauti. Kwa nini mke wangu ananikataza? Lakini wewe una sababu zako, maana wewe ndio unabeba mimba. Sasa unaona huyu hatabeba mimba, mimba nitabeba mimi. Sasa unatafuta njia zote za kumkwepa. Sasa hiyo ni njia moja ya kuvunja familia ama kuvunja nini? Ndoa. Si ni sawa? Siku moja nikawaambia hivi ya kwamba kuhesabu si makosa. Katika Biblia kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Hesabu, si ni sawa? Na katika hiyo Biblia kuna kitabu cha Mwanzo 8 mstari wa 10, Nuhu anamtuma yule njiwa akaangalie nje kama kumekauka, si ni sawa? Nuhu alipomtuma yule njiwa akaangalie nje vile kumekauka, yule njiwa akakaa siku 7, Nuhu akiwa na hesabu siku 7. Ndiye yule njiwa akarudi na jani, akajua sasa nje kuko sawa. Kwa hivyo hesabu haina shida, maana iko hata ndani ya Biblia, si ni sawa? Tukisonga mbele kidogo, Ufunuo wa Yohana 7, kuna hesabu ya wana wa Israeli pale imeandikwa hesabu yao kutoka nyumba ya Dani, nyumba ya Rubeni, nyumba 12 za Israeli ziko pale, wamehesabiwa. Ukienda kwa Ufunuo 13 kuna hesabu ya mnyama 13, 16, 17, 18, kuna hesabu. Kwa hivyo hesabu haina shida yoyote, haina shida yoyote katika mtu kuhesabu siku zake ambazo anaweza kufanya mapenzi na mume wake. Okay, leo nazungumzia family planning, si ni sawa? Na hii family planning kuna njia nyingi sana za kupanga uzazi. Ndiyo tumeambiwa tuzae katika kitabu cha Mwanzo 9 mstari wa 7, zaeni mjaze ulimwengu. Lakini zaeni mjaze ulimwengu, sisi tuko tofauti na wanyama, tulipewa akili, si ni sawa? Sasa ikiwa tulipewa akili, ni tuenende na taratibu kama Wakorintho inavyosema, Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 40, mambo yote na yatendeke kwa utaratibu na kwa uzuri, si ni sawa? Sasa basi, wewe mama unajua siku zako ni zipi na unajua vipi ambavyo unaweza kujiweka, ingawaji tutafundishana sasa hivi tutafundishana, si kitambo, lakini kile ninachosema ni kimoja tu. Tulipewa akili, sisi wanadamu tulipewa akili, lakini shida sio akili, shida ni jinsi unavyoweza kuitumia hiyo akili uliyopewa. Ukiitumia vizuri utapata faida, na ukiitumia vibaya hiyo hiyo akili utapata hasara. Sawa sawa, akili tuko nayo sote, lakini shida ni jinsi tunavyoitumia. Sasa ukienda kwa Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 34 inasema muko na akili lakini itumieni jinsi ipasavyo. Wewe una akili na mimi nina akili, itumie jinsi ipasavyo. Okay, tutazungumzia madhara ambayo mwanamke anapata anapozaa kila mara. Nafikiri tuliwahi kuzungumzia, si ni sawa? Na lakini nitagusia kidogo tu. Kuna madhara ya mwanamke kuzaa kila mwaka kila mwaka, kuna madhara yake. Kitu cha kwanza, huyu mtoto aliyezaliwa hatapata upendo wa mama kama huyu mwingine atakuja haraka, maana kunyonya kwake kutakatizwa, mambo mengi kutakatizwa, upendo utakatizwa, kwa sababu mwingine amekuja kwa haraka kwa haraka. Lakini kama mtoto huyu anaweza kuja baada ya miaka 2 au 3, si huyu mwingine amenyonya na amependwa mpaka sasa anaachwa pia naye atembee kivyake, si ni sawa? Sasa upendo wa mtoto na mama utapotea wakati mwingine amekuja kwa haraka, si ni sawa? Alafu pia kuna afya ya mama inadhoofika, afya ya mama inaenda ikidhoofika, si ni sawa? Na kuna mambo mengi tu ambayo yanafuatana na hiyo, sitazungumzia sana leo, ila nataka kuzungumzia njia mbili au tatu, lakini moja tu ndiyo ya pekee ambayo tumeizungumzia ni hesabu, si ni sawa? Kuna watu wako pale nje, wao wanapanga family planning yao ama wanajipanga kivyao vile wanavyojua ili warekebishe maisha yao. Njia ya kwanza anayotumia ni kuoa bibi wawili, ambayo kwetu sisi tulio ndani haipo katika Biblia yetu, si ni sawa? Lakini kuna watu wanaitumia hiyo kama njia moja, kama kuna shida huku atakimbia huku, si ni sawa? Sasa wanaitumia huko nje, ingawaji sisi tuliookolewa ni mke mmoja mume mmoja, si ni sawa? Kwa hivyo hiyo haiko kwetu. Njia nyingine tena ambayo inatumika ni njia ya modern technology, kudungwa shindano ama kumeza tembe. Hiyo pia kwetu sisi ambao ni wateule hatufanyi. Wewe utakapomeza tembe ama udungwe shindano, umejiletea shida. Magonjwa ya presha yatakuandama, kansa itakuandama, utakosa hisia na utaharibu ndoa yako. Hizo shindano mnazosikia na hizo tembe, dunga tu, lakini lao ungejua maana yake hata ungeenda, kwa sababu hata we mwenyewe utaharibika katika kitendo kile cha ndoa, utaharibika kabisa.
Lakini wewe mwenyewe utakapokuwa natural, nataka tuwe natural, tuende na vile ambavyo Mungu anataka, tusije tukaingia katika dhambi ya madawa na nini. Ndio maana nimeleta hii siku ya leo tuizungumzie. Wacha nigusie kidogo hapo kwa mambo ya wamama, yani hii mambo ambayo wanatumia huko nje kuwa na bibi wawili. Hiyo ni hatari sana, na kwetu sisi vile hatuitaki, kuna vile ambavyo tunaiepuka. Sasa kwa ndani ya ndoa zetu tufanye vipi tuwe imara? Mke wako anaweza kuwa fresh, mume wako anaweza kuwa fresh ikiwa mtaelewana katika hii hesabu ambayo tunazungumzia. Nilikuwa nimemwalika Pastor Wanja aje atupatie hiyo hesabu, lakini amechelewa. Lakini mbali na hivi, Mama Masabo bado yuko hapa, atatueleza zaidi na zaidi. Lakini kabla sijaendelea, ni wangapi wananielewa? Unajua siwezi kuendelea sana kama hamnielewi. Ni wangapi wananielewa?
Tunakuelewa.
Mnanielewa?
Eh.
Mama Sabo unielewi?
Nakuelewa.
Mnanielewa? Kwa sababu kuendelea na jambo mpaka iwe watu wanakuelewa. Sikudanganyi, kuna wamama wengi tu wanasema tumeokoka, tunamtaka Yesu na nini, lakini wamedunga mafamily planning, wamejaza kwa mwili tayari. Hata wengine wako na sisi umuhumu tu wameshajaza family planning. Sasa wewe ni hatari, utavunja ndoa yako mwenyewe, hata hisia zako zitaondoka kwa muda tu, kwa muda tu. Mwanzo mwanzo utaona ni raha, lakini wacha ichukue muda, inamaliza nguvu zako kabisa, na hata huenda ikakutatiza hata kwa kushika mimba hizo zingine. Ndiyo wao wenyewe wanasifu kwamba ziko sawa, lakini sio njia za sawa. Sasa ndiyo tuzae vizuri kwa hesabu ambayo hii inaizungumzia. Leo nimekuja na hii point. Wacha niwaambie jambo moja, kama unaweza kuhesabu siku 4 za wewe ukiwa katika damu, kwa nini usihesabu hizi na hizi siku zingine, mtoto wako huyu mdogo akapate kukua vizuri? Okay, tuliambiwa tuzae tujaze ulimwengu, lakini hatuwezi kuzaa kila mara kila mara. Lazima tuwe na taratibu, si ni sawa? Lazima uwe na taratibu za hizi vitu kufanyika, maana Yesu mwenyewe hafanyi mambo yote kiholela, ana mipangilio. Lakini mwanzo tuliambiwa kwamba hata ukiomba hata ukifanya nini zote ni dhambi. Lakini mimi nikasema jamani, tuangalie hili jambo. Pigia Yesu makofi. Sasa juzi nilikuwa naongea na baadhi ya wazee wawili watatu, tukapata changamoto mbili katika hiyo hali ya kuhesabu. Changamoto ya kwanza tuliyopata, ambapo nyinyi wamama mtanieleza, kuna changamoto ya kwanza na changamoto ya pili, si ni sawa? Changamoto ya kwanza ni kwamba kuna wamama ambao wakijifungua anaweza kukaa miaka 2 au 3 hajaona damu, si ni sawa? Sasa huyu mama hatari yake ni kwamba huyu mama inaweza kuwa sasa imefikia karibu sasa aone damu, lakini wamezoea kwamba ni bado bado. Sasa huyu mama akiingiana na mume wake anapata mimba bila yeye kujua, si ni sawa? Wao wanasema miaka 2 bado mpaka tuone damu ndio tuanze kuhesabu, lakini karibu na kuona damu mimba ikaingia, si ni sawa? Sasa hiyo ni changamoto mojawapo. Na changamoto ya pili tuliyopata ni kwa wamama. Kuna wamama ambao hata wakihesabu inawakoroga kwa sababu anaenda kwa mwezi mara mbili, anaona damu mara mbili. Sasa kuhesabu inamkoroga. Lakini leo nimekuja na hili jambo ili tuliangalie. Je, kuna uwezekano wa mama kushika mimba? Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu.
Msifu Yesu.
Amina.
Nataka kuongeza changamoto moja ambayo inahusiana na umri.
Ehe.
Kuna umri ambapo mama akifika like kuanzia hapo miaka 35 kuendelea.
Ehe.
Saa zingine kuna, unajua sisi wamama tuko tofauti. Kuna vile huyu alivyo, hata zile damu za mwezi, kuna mwingine anaona siku 28, kuna mwingine anaona baada ya siku 18, kuna mwingine anaona hata siku 30 na.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Sasa unapata kuna hiyo changamoto, alafu kuna ule umri ukifika kuanzia 35 Yale majira ya kuona damu ya mwezi kwa wamama wengine huwa yanabadilika.
Mm. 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 Ehe.
Unapata mwingine anaweza kata miezi miwili hajaona.
Mm. Mm.
Mwingine inakuja haraka haraka, mwingine inachukua inaenda normal vizuri.
Mm. Mm.
So unapata kuna huo umri pia haya majira yanaenda, maanake huwa mama anaenda kukaribia menopause.
Mhm. Mm. Ndio.
Sasa unaweza pata yale majira ya kuona damu ya mtu yameanza kubadilika.
Mm. Mm.
Na kitu kingine pia lishe, chakula.
Chakula. Mm.
Unaweza pata kama mama hakuli vizuri, yani chakula cha yeye kumwezesha kuwa na damu ya kutosha mwilini.
Mm.
Unapata pia ile siku zake zinaweza kuwa zinaruka ama inakuja labda kidogo, baada ya wiki inakuja kidogo.
Mm.
Pia kuna kitu kingine pia huwa nimenotice, mama akiwa na stress ama mama akiwa na mawazo mengi, unaweza pata anaweza enda hata miezi miwili hajaona ile damu, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimechangia pale katika ndoa, labda mzee hayuko sawa, yani kuna vitu vingi tu.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm. Mm.
Unapata mama akiwa na mawazo pia ile damu yake inakuwa ina matatizo.
Mm.
That's why unaona hawa modern people wanatumia tembe kuregulate damu ya mtu.
Mm. Mhm.
Ikiwa haiko katika njia ya sawa, unaambiwa ukunywe zile family planning, zile tembe.
Mm. Mm.
Huwa wanazitumia sana kuregulate damu ya mtu irudi katika hali ya sawa.
Mm. Mhm.
Mbarikiwe kwa.
Amina. Pigia Yesu makofi. Ametueleza baadhi ya changamoto na pia akazungumzia menopause. Si ni sawa? Iko hiyo menopause iko, lakini tutakuja kuigusia baadaye nikiwa namalizia. Ningependa wamama leo tuongee tukichangia hili jambo. Je, mnaona njia gani ndiyo sawa? Ni njia ya kuhesabu ama ni njia gani? Kwa sababu kuna mambo mengine tukifanya tunaweza kuwa nje ya maandiko na pia tunaweza kuharibu ndoa zetu kupitia kwa mambo kama haya. Ningependa mmoja ainue mkono aeleze jambo. Nyinyi ndio wamama, mimi ni mwanamume, nimeleta tu topic. Mimi nimeleta tu topic. Dada Fatuma, tuambie kitu. Najua wewe ni Fatuma waziri bwana, tuambie kitu bwana. Changamoto tunataka tujue, wajua tufate njia ya sawa, tusaidiane. Kuna wengine hapa wanataka tu hiyo yako ambayo utasema ndio alikuwa anangojea imsaidie kidogo. Wacha waziri aongee.
Tumsifu Yesu.
Amina, amina.
Tumsifu Yesu tena. Changamoto kama vile dada yetu Lucia alizoelezea, hizo zipo kweli ndani ya wamama kulingana na age yako, lakini kwa sasa kulingana na mafundisho vile ambavyo jinsi ambayo yameletwa na jinsi ambavyo wanatufundisha, ni mama mwenyewe atakuwa anajipanga kulingana na ile changamoto yake vile inavyompeleka.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. Yaani kila mtu yuko kivyake, ana mambo yake.
Kila mtu uko kivyake, hatufanani kusema kweli.
Ni kweli kabisa.
Pia mara nyingi inatokea mtu anaweza ona mara mbili kwa mwezi ama awe kwa mwezi hata aruke kulingana na age yake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa kama hawa wamama wachanga ndo tuseme pia wana changamoto sana, kwa sababu damu zao pia ziko
Mm. Ni haraka haraka. Mm.
bado zina nguvu.
Mm.
Sasa katika hali hii sana naona wamama wachanga ndo wako katika hali ngumu sana, ambao wanahitajika kusaidiwa, kwa sababu mtu kama mimi umri wangu kweli naweza kwa hivyo, lakini hata labda mayai yangu labda yaweza kuwa yameisha.
Ehe. Mm.
Naweza kuwa hivyo, lakini naweza kuwa hata sina mayai tena labda.
Tutakubali, lakini tukiona tumbo limefura.
Yaani nasema hivyo, naweza kusema hivyo kwa sababu kulingana na ile changamoto labda ambayo huwa niko nayo ambayo napitia, kwa sababu mimi naweza kusema hiyo ni sawa tu, haina shida, lakini nisione matatizo.
Eh. Eh. Eh.
Lakini mtu kama huyu Bibi ya Musa hapa kurudi nyuma, huyu basi akijaribu ameshapata hasara tayari.
Eh. Eh. Ndio, ndio.
Sasa ni lazima
Si hasara, ni baraka.
Mm.
amepata faida, ameongeza faida. Akina Mrs. Eric hapa hapo wako na shida hawa bado, kwa sababu hao basi ndio wanahitaji kweli kuwa waingie katika hii hali ya mafundisho, wao wanajielewa hali zao kabisa, kwa sababu mtu akiingia umri kama wangu kweli naweza kuwa hata saa nyingine naweza ruka, lakini sasa ukiwa nyuma kama hivi nakuwa bado kuna shida.
Mm. Eh. Ndio. Mm. Eh. Eh, inaruka tu. Ah.
Sasa ni hao wenyewe wajieleze mwenyewe, waenda vipi, huwa iwapata vipi. Sasa afundishwe jinsi ya venye atakuwa
Mm.
Pigia Yesu makofi. Si hasara, lakini ni itakuwa sasa imeleta taratibu ambayo inaweza leta confusion labda kwa ndoa. Nasema hivi, unajua kuna mambo tunaweza kuwa tunazungumza hivi, mtu akaona labda ni dhambi ama tunampinga Yesu vile amepanga. Hapana. Unajua wakati mama ameshika mimba na mtoto mwingine ni mdogo, kitu cha kwanza atamchukia yule bwana kwanza. Huwa kunatokea mambo mengi pale, kunatokea mambo mengi madogo madogo, na nyumba kama hizi zinavunjika. Ndio mara nyingi huwa unaona mama ameachwa na watoto wawili watatu, wamekosana na mmeo, wameachana kwa sababu ya mambo kama haya ambayo tunayazungumza leo. Yana umuhimu wake, hata kama utapata kidogo, pata tu, lakini kuzaa ni lazima, hatujapinga, si ni sawa? Kuzaa tunazaa, ila tu tunaangalia moja mbili kama wanadamu tuliopewa akili, si ni sawa? Ili tupambanue jambo fulani na fulani, si ni sawa? Kwa hiyo ningependa mama mwingine pia achangie. Mrs. Gerald, wewe unaona changamoto gani katika hesabu ama vipi? Karibu sana mama, karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Mimi nashukuru mwanzo kabisa kwa ajili ya hii ujumbe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Changamoto ni nyingi, mtumishi.
Mm.
Kuna saa zingine kuna mama wengine wakiwa kwa siku zao wanaumwa na tumbo.
Mm. Mm. Mhm.
Kuna ile tumbo mtu unaumwa nayo, saa zingine huwezi kuhesabu zingine.
Mm. Oh, zinapita tu kwa vile unaumwa sasa ukile.
Ah, hapana, kuna ile yani, sijui nitasemaje. Kuna ile tumbo inauma mwanamke akiwa kwa hiyo siku zake, anaumwa na tumbo.
Mm. Mm. Mm.
Wengine pia kushika mimba ni ngumu kidogo.
Kwa wakati huo. Mm.
Seme kama mimi mwenyewe sasa, niseme kama mimi mwenyewe, mimi huwa siwezi tumia kitu, na mimi kama wale watoto wangu, nikiacha kunyonyesha mtoto ndio huwa naanza kuona period.
Mm. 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 Hapo hapo tayari.
Nikiacha tu ile siku tu nimemwachisha matiti tu hivi, hiyo siku ndio nitaanza tayari.
Mm. Oh.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo changamoto ni nyingi, lakini unapo nini kuhesabu pia Mungu atakusaidia pia.
Mm. Namna hiyo. Zote hata unajua hata hii hesabu tunazungumzia tunaweza kuhesabu, lakini Yesu akitaka uzae ukazaa.
Utazaa.
Yote ni yeye ndo anaamua, ila tunaongea tusaidiane, lakini yeye akitaka uzae hata ukahesabu mimba itaingia tu. Pigia Yesu makofi. Huyu mama ametuambia kwamba yeye akiachisha mtoto kunyonya ndio anaanza kuona damu. Kuna wamama wengine wakizaa mwezi unaofuata tayari ameona damu. Naona sasa very fertile, akizaa mwezi huu kamezaa tu, next month tayari ameanza. Sasa huyo anaweza shika mimba nyingine kwa haraka sana, kwa haraka sana. Mama kiongozi, tuambie kitu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi kwa upande wangu mimi
Mm.
niko kama huyu mama, nilikuwa nikinyonyesha ile ni kama family, kama nimezaa nikinyonyesha sioni damu, na ile ni kama ndo family planning.
Mm. Mm. Mm.
Nikimwachisha ndio nitaona.
Mm. Basi hiyo ni vizuri sana, hiyo ni sawa kabisa.
Na kwa hawa ambao nao ambao wana akizaa mara mwezi mmoja ukisha ameanza kupata damu, hiyo hao ndo wana changamoto sana.
Mm. Mm.
Na hao hata kama ni hesabu pia, hiyo hesabu pia inatakana mpaka wapatane na yule mzee wake.
Ehe.
Wasipopatana pia, mmoja kama anahesabu, mmoja kama hataki, pia hiyo haiwezi saidia.
Italeta shida. Mm. Ehe. Hiyo ni sawa kabisa.
Kwa hivyo ni wao wenyewe wapatane na wajue kuhesabu vile zile siku zinahesabiwa.
Ndiyo, ndiyo.
Wakipatana watafaulu.
Aha.
Lakini kama mmoja anapenda kuhesabu mwingine hapendi, hiyo haifanyi kazi yoyote.
Ndiyo. Pigia Yesu makofi. Ndio maana tutakuja kuzungumza sote na wazee ambao wako hapa siku moja, Yesu akipanga, tutazungumza sote na wazee na tutaona vile tunavyoenenda. Basi ni vizuri sana kama unaweza kuzaa mpaka umalize kunyonyesha ndio nini uone period, basi inaweza vizuri miaka miwili mitatu, hiyo hata haina haja ya shida. Wewe songa mbele tu, wewe kama uko hivyo, wewe songa mbele, wewe hakuna wasiwasi, hiyo haina shida yoyote. Karibu Mama Teresia.
Msifu Yesu.
Amina.
Pia kuna challenge nyingine, unajua kuna vile kila mtu anajijua kama mwanamke, na kuna katika huu mwili kuna vile Mungu ametuumba.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wakati ambao mwili wenyewe unataka, umefika climax ya kwamba yani kabla ile damu ya mwezi na baada ya damu ya kuona ile damu ya mwezi, unapata mwili wenyewe unataka, na pale ndo huwa waweza kupata yai limeumbika tayari linatakana nini kutiwa Kutiwa mbolea.
Ndio. Mm. Mhm. Mm.
Sasa ni mama mwenyewe pia awe mtu wa kujitambua. Maana kuna mwingine hajitambui, yeye hajui yuko wapi, yuko hata kuna wengine hawajui siku zake za damu zinakujanga tarehe ngapi. Yeye anakaanga tu anangojea akishaziona ndo anajua ndo zimekuja. Sasa unapata mwingine hajui, amekaa tu. Sasa kuna kule kujitambua, mimi ni mama, siku fulani labda kwa mwezi, labda tarehe 15 ndo huwa naanza kuona damu yangu ya mwezi. Yaani huu unajua nikifika saa fulani, wakati fulani damu yangu inakuja. Sasa kuna kule kujitambua pia. Unapata mtu mwingine hajui wala hatambui. Ana hata ule mwili venye unajihisi yeye hajui kwamba kuna kitu kinafanyika katika mwili wake. Pia ni vizuri pia mama kujitambua hisia zake. Si hisia za, yaani kujitambua uko katika majira gani. Amin.
Amina. Nashukuru kwa hiyo. Mimi nimesikia kwamba mama ikiwa yuko karibu kuenda kwa period huwa joto lake linakuwa juu, hisia zake zinakuwa, kuna mambo fulani yeye mwenyewe anahisi katika huo mwili, si ni sawa? Sasa kuna wale wanaoelewa na kuna wale ambao vile umesema wamejiachilia.
Si kujiachilia, yani hajielewi, ni mtu haelewi.
Okay. Yani haisajui kama
Maanake kuna mtu mwingine hajaenda hata shule, ameolewa hakuenda shule. Sasa mtu kama yule hawezi kujitambua vitu kama zile, labda uketi naye umweleze, ukisikia hivi, ukihisi hivi.
Ukiona hii, ukiona hivi, ukiona hivi. Ndio hii tunafanya hapa sasa. Kwa sababu kuna wengine hawaelewi, sasa ndio hii tunafanya hapa. Sasa kuna okay, mimi huwa nasema hivi kama huyu mke wangu kwa kifupi. Huyu mke wangu nilipomuoa na akajua yuko kwa ndoa, yeye huwa hashughuliki. Anajua yuko na bwana. Sasa kuna shida gani? Yeye hataki kujua, yeye anajua kuna bwana.
Kuna bwana
Na hata mambo mengine mimi ndio namkumbusha, wewe si hivi, wewe. Yeye anajua yeye maisha yanaso.
yanasonga.
Kama ni kubeba mimba sijamsikia akilalamika. Sasa sijui sasa wengine ni vipi, lakini kuna wengine ni complain. Akibeba mimba ni shida, akifanya hivi ni shida. Mama Rebeka, tuambie kitu. Kuzaa ni muhimu, lakini kuna mambo kadhaa tu tunaangalia. Karibu Mama Rebeka, tusaidianeni tuone vile ndoa zetu zitasonga vizuri.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni kama vyenye Mama Teresia amesema huwa kuna wengine hawanajielewa, wengine hawajielewi, wengine wanaelewa kabisa, lakini wanajua hakuna shida, Bwana yupo. Sasa kama mimi sioni damu mpaka nipate mtoto tena.
Oh.
Kwa hivyo kila mmoja anavyoumbwa. Kwa hivyo tuseme tunarudi pale kwa kujielewa wewe mwenyewe na kujipanga wewe mwenyewe, waelewane bibi na bwana, wajipange, watafaidika.
Ndio. Ndio. Amina. Mama Rebeka, umenifungua kitu hapo. Unajua kuongea ndio tunaelewana, si ni sawa? Nimepata kuelewa ya kwamba haya mafunzo tunayofundishana hapa, kusema kweli hatuko sawa, si ndio? Mwingine yuko hivi, mwingine yuko hivi, mwingine yuko hivi, si ni sawa? Sasa inategemea na wewe uko vipi na utaelewana na mwenzako vipi, si ni sawa? Kwa hiyo hata hizi hesabu tunazungumzia hatuwezi kuhesabu na ikatushika sote pamoja. Kuna mwingine yuko hivi, kuna mwingine yuko hivi. Unaona sasa hapo tumeelewa. Ila yule ambaye anaenda vizuri anaweza pia kufaidika na hiyo hesabu. Pigia Yesu makofi. Wakati mmoja nilikuwa naongea na mtu akaniambia kwamba kuna wanawake ambao mayai yao saa ingine inatokea wakati yuko kwa period, ndio pia yuko karibu, ndio yuko tayari kushika mimba. Sasa huyu mama atakaa miaka yote hana mtoto, lakini yai lake wakati yuko katika damu ndio pia yuko fresh kupata mimba hapo hapo at the same time. Nikawa nashangaa, ni kweli hivyo wamama?
Ni kweli.
Yaani mzunguko wake wakati yuko kwa damu sasa ndio yuko fertile, hapo mayai anaweza shika mimba hapo sasa. Lakini sasa unapohesabu siku zikiisha, waanza kuhesabu tena, mama anakaa tu hakuna mtoto, lakini wakati wa mtoto umefika. Sasa hiyo nayo tutasaidia vipi mama? Kwa sababu nilipata habari kama hizo na mnaniambia pia ni kweli. Sijui mnaniambia ni kweli. Sasa sijui hapo napo tutasaidia vipi? Ni Yesu asaidie, si sawa?
Makubaliano ya wawili.
Amina.
Karibu Mama Benson.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi nitaongelelea upande wangu. Amina.
Amina.
Sema kwa mfano kama mimi. Kama Emmanuel vile nilimzaa sikuwahi tumia family planning. Lakini nikakaa karibu miaka 2 na ndio nikaja nikaona mambo. Sasa nikakuja nikakaa hivyo hivyo miaka 6 na nusu, nikakuja nikashika mimba ya Jose. Sasa yote huwa ni mambo na Mungu.
Vile amekupangia wewe na vile ulivyo.
Hata pale mahali pa kuhesabu nilijaribu pale mwanzo mwanzo, lakini vikanishinda. Maana sielewi. Mara kalenda unaambiwa nenda hivi hesabu fika sijui siku 4, sijui rudi hivi. Ah, mimi nikaacha hivyo hivyo. Sasa labda huyu Mungu mwenyewe ageuze hicho kizazi.
Amina.
Amina. Sasa huwa kila mtoto Mungu mwenyewe huwa
Pigia Yesu makofi. Bado na jambo. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa kulingana na haya mazungumzo yetu ya leo, tumepata ya kwamba kila mtu yuko kivyake.
yake.
Ni sawa sawa? Ila kuna wale wanaweza kusaidika na hesabu. Mama Rebeka amesema yeye kufikia sasa hapati mpaka labda apate mtoto mwingine. Si raha hiyo Mama Rebeka? We! We! Una shida ya mambo mengi wewe. Pigia Yesu makofi. Sasa huyo ni yeye na mwingine naye yuko hii. Mama Masabo, njoo bwana. Njoo ufanye kazi hii. Tusaidianeni ili Yesu atuongoze. Ni mambo ambayo yanasumbua kwa sababu kuna wamama wanaogopa kushika mimba. Na pia kidogo nieleze kitu. Kuna wamama wako very fertile. Vile nimekuambia mwezi huu, mwezi huu mwingine ashashika mimba. Sasa ana watoto watano wa sita wamefuatana pamoja. Sasa hata kuja huduma hawezi, mwingine kichwani, mgongoni, kiunoni, mabegani. Sasa.
Kwani nayo yaona